Tuna lengo katika mwaka huu wa 2009, 2008 2009, lengo letu lilikuwa 3621. Mpaka mwezi wa 4 tumepata asilimia 28. Basi sasa haya ndio maswala kwanza kwenye matawi, majlisi ya mila za kwenye matawi, lakini pili katika ngazi ya mkoa. Sasa mkoa ndio unatengeneza sasa program kwamba sasa tunafanyaje, hali yetu si mzuri. Kwa upande wa bajeti, alhamdulillah, kwa Morogoro si habari ya kuzungumza kwa sauti kubwa sana, lakini kwa Morogoro wamekushafikia ile bajeti. Ingawa ukiingia ndani, je, Dutumi kila mtu ametoa? Je, Kibwaya kila mtu ametoa? Kinole kila mtu ametoa? Mgazi kila mtu ametoa? Kila chini, Kilosa, wapi sijui Muhunga nini, wametoa kila mmoja. Hapo kauli haiwi nyepesi, hapo pazito. Ni kwamba huko bado mambo yetu huko si mazuri. Lakini tulipo sasa hivi ni kwamba ukishafanyika mkutano wa mkoa, vipi habari? Mzuri kabisa, mzuri. Kikao kilikwenda vizuri, tulisafiri vizuri mpaka kule na alhamdulillah kizuri. Hii safari yetu hii hapa tupo wapi? Maili 1, maili 2, maili 3. Unakuta hata nusu maili bado. Hatuwezi kusema ni hali nzuri. Hii hali hapa si nzuri, hii si nzuri. Unakuta tawi lina wanajumuiya 80. Bayati walisema wanataka bayati 20, lengo lao walioliweka wenyewe. Mpaka hivi leo sifuri. Lakini habari gani mzuri, salama tu, tawi letu alhamdulillah bwana tu. Kwa sababu mtu hajafa au hajaumwa au ni nzuri kwa sababu safari yetu ile inakwenda vizuri. Sasa ukiona watu wanafurahi mahali ambapo haki yake wawe na masikitiko ya namna fulani, basi hakuna tofauti labda na kumuona mtu anaambiwa bwana ndugu yako yuko intensive unit, anasema alhamdulillah, hiyo ni hali nzuri, hiyo ni barabara. Watu wasema lakini yule ni kaka yake kweli au ni kaka wa rafiki? Asema kaka yake kabisa yule. Mbona si mambo ya kawaida? Intensive care ile sehemu ambayo yani mtu inabidi aangaliwe masaa yote kwa sababu hali yake ni ngumu sana, na mtu anafurahi anasema ni barabara tu, safi tu. Sasa kwa kiasi fulani ni hali yetu, kwa kiasi fulani kikubwa ni changamoto yetu kama viongozi hapa kwenye matawi. Kwa hiyo hapa pana mambo makubwa sana, na ndio maana tumeweka mada ya hapa. Hapa peke yake pana mada kwa sababu ya umuhimu wake pale. Sasa kama marais hawatekelezi wajibu wao wa kuwatambua watu na kuwapanga watu, ni juu yake. Kama watu wanakaa hapa hawana cha majlisi ya mila, hawana kabisa, ni juu yake. Ni lazima rais wa mkoa ajue nani wanafanya majlisi ya mila, nani hawafanyi majlisi ya mila, na kuchukua hatua za kuwasaidia, kwa sababu bila majlisi ya mila, kama tutakavyoona, kuna mada ya mikutano. Tunataka mikutano sio inaendeshwa endeshwa tu ovyo ovyo, hapana. Kwa hiyo kuna mada ya mikutano. Kama mkutano haufanyiki, vikao havifanyiki, basi hilo tawi ni kama limekufa. Hakuna tofauti kabisa na kitu kilichokufa. Kwa hiyo anayo hiyo kazi ya kuwaandaa hawa watu kupitia maraisi. Hawa wanafanya kazi, marais wa mikoa wanafanya kazi kupitia majlisi ya mila.
Au kupitia kwa kiongozi wa Majlisi ya Mila ambaye ni rais wa tawi. Watu wakishawekwa vizuri hapa, hawa hawajui kusoma Qur'ani, hawa hawajui michango na nini. Mwalimu ni rais, shekhe ni rais kufanya kazi zake ikiwa maandalizi, utambuaji wa watu, uwekaji watu tayari, ufuatiliaji wa watu umekwisha fanywa na utawala. Hawa wote ni watumishi wa karibu wa kwenye tawi. Ndugu yangu leo uliza swali, nafikiri tunafuatana.